Bunge leo nimekuja na hii sijui niiteje, lakini nikiwa naelezea huko katikati I'm so sure mtakuwa mnanielewa. Halafu tukutane kwenye comment, utakuwa unanisaidia kunielezea kwamba ni kitu gani na kwa nini kinafanyika hivyo. Labda ni imani au labda mimi nime overlook au basi kama kuna biashara zingine, please please please, naomba tukutane kwenye comment tafadhali. Ukiingia DM ya East uliza huko maswali au kuna mchango wote toa huko, au tukutane kwenye comment hapo chini katika channel yetu pendwa. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana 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 wabunge kutoka sehemu tofauti tofauti. Najua tuna wabunge kutoka nje ya nchi hii, namaanisha Tanzania, lakini pia tuna wabunge ambao ni wageni. So nichukue nafasi hiyo kuwakaribisha nyote ambao ni wageni na ambao sio wageni. Kama ni mgeni, basi hapa ni Original East channel yako pendwa kabisa uliokuja moja kwa moja, na mimi ni ripota wako naitwa DEE, yani naitwa D. Ukiniita dada D itakuwa ni vibaya sana, lakini nikukaribishe na nikuombe uendelee kusubscribe, lakini pia usiache kuweka notification on ili kuhakikisha kwamba taarifa zetu au habari zetu au umbea wetu haukupiti, maana saizi tuna mambo kibao, yani mpaka nashindwa nayapishanisha tu. Na kwa siku ya leo basi, siku zote mimi na mawazo yangu binafsi, na hii nimeona niwaletee ili nyie mpate pia kuchambua haya. Na ile nimeona limejitokeza, naona watu hawajaliongelea sana, yani mimi ndo nalileta hapa ili na mimi angalau nipate kujifunza, labda kuna masharti fulani katika vitu fulani anavyofanya mtu fulani. Today nimeona video ya Bwana Diamond Platnumz akiwa hataki kuzungukwa nyuma. Sijui mnanielewa. Hii imetokea katika tukio lile wakati wanazindua Wasafi Bet. Sijui mnanielewa. Ile Wasafi Bet ilikuwa kama, yani hiyo video niliona ilikuwa ni Dullvani anamzunguka nyuma. Sasa alivyokuwa anamzunguka nyuma, Bwana Diamond Platnumz akaona kabisa hapa nimezungukwa nyuma iweje? Ikabidi amrudie ili amzunguke yeye nyuma. Si mmenielewa? Lakini alivyomzunguka yeye nyuma, Dullvani was supposed to pass in front. Kule mbele alikopita Dullvani hakumpa mgongo. Dullvani waliangaliana kupishana. Yani it's like kama hello. Hebu tujadiliane hili jambo liwekaje. Lakini pia ukiachana na jambo hilo, lingine nimeliona hapa nyuma. Yani ni Bwana Jmo, sijui nani, ni Jmo yule. Alikuwa na yeye anataka kupita nyuma ya Bwana Mondi, lakini ile kupita nyuma bwana mkubwa akashtuka, kashafanyaje, kashapita. Ilibidi arudi, aache kile alichokuwa anaongea, arudi ajifanye kama anaongea na Salame SK, bosi wake yule meneja wake, ili mradi tu arudi tena ampite nyuma. Si mmenielewa? Yani hataki kupitwa nyuma. Hapa sijui niwekeje, na ka video mtakaona hapo kwamba Bwana Diamond Platnumz hataki kupitwa nyuma. Kwa hiyo yeye shughuli yake yote mpitie mbele, lakini usimpitie nyuma. Kwa nini? Sasa hapa kuna mambo mengi. Maana najiuliza, sijui ndo fikra zangu potofu au sijui nimewaza nini. Ndio maana nimeleta bungeni hapa tushirikiane ndugu zangu. Hebu mniambie kuna nini? Na haki nikwambie, tukianza kufikiria sana bwana, mambo anayofanya huyu baba, kuna vitu viwili vitatu vinakuwa very strange, yani sio kawaida kwa mtu wa kawaida anayeishi maisha yake ya kawaida kufanya hivyo. Lakini sitaki kuchimba sana huko pete anazovaa manini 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 manini, sitaki kuingilia. Ili tukio ndo limenifanya tu nije nilete hapa tushirikiane. Hebu mimi nataka kusikia, wallahi nataka kusikia kutoka kwenu nyinyi, mnalichukuliaje au mmelionaje? Mnaliona liko sawa au mimi ndo nina negative point of view eh? Na pia nawaza au ndo maana haoi, yani anazunguka hapa anatokea hapa, anazunguka hapa anatokea hapa. Si unajua vitu vyenyewe vinaendana na masharti masharti. Ya, unadhani mbunge haya inaweza ikawa ni moja ya sharti ambalo Bwana Diamond Platnumz anatembelea? Yani Si unajua tena masuala ya pesa, pesa mbaya inaweza ikakufanya ukafanya kitu chochote kile. Lakini hebu tuambiane, maana hii familia sio leo sio jana, yani kwao kwa mambo ya nani ya uchawi uchawi, alhamdulillah Mungu kawajalia, nakwambia yani wanajua chocho zote. Tuanze Queen Darleen, tuje Esma Platnumz, tuje Mama Dangote wenyewe. Yani wao kulogwa na kulogana ndo mambo wanayoyajua, kwa sababu hata ukisikiliza konvo zao ni mambo ya waganga hayo. Na leo nimemsikia Queen Darleen mwenyewe anasema kabisa eti mimi unisumbue kichwa niache kukuroga na kuroga. Kwa hiyo yani ndo mambo yao, kuzunguka kwa waganga, asubuhi kilinge hiki, mchana kilinge hiki. Je, unadhani sasa bwana Diamond Platnumz kweli ataacha kuzunguka kwenye vilinge? Na jamani, kama kurogwa basi tumerogwa wengi. Alo. Na ukiachana na hivyo, hivi unadhani mziki bila kurogana inawezekana? Au haiwezekani? Yaani kwamba kufanya mziki kuwa maarufu bila kutembelea kwa waganga, sijui kusafishwa nyota, sijui kufanyaje, kumroga mwenzio aende chini ili uende juu, itawezekana kweli? Na hiyo imethibitishwa sio tu na hao wanaopenda kwenda kwa waganga, kwa maana hiyo nazungumzia hapa hao wakina WCB and all that. Juzi nilimsikia pia Dulla Makabila, Dulla Makabila na yeye akisema kwa sababu mimi naroga, nachinja. Na hiyo ya kuchinja hata wakina Hamisa Mobetto na mama yake they do that. Tulikuwa tuna ushahidi wa voice notes kabisa za jirani wanaongea kwamba anachinja yule. Kwa hiyo jamani, hebu mniambie wabunge wenzangu, hebu tushirikiane haya mambo bila kurogana kweli hayaendi, umaarufu tena wa Tanzania. Inakuwaje hapa? Maana kweli nimeumiza kichwa. Ile video nimeiangalia mara mbili mara tatu ya bwana Diamond Platnumz. Yaani hata wewe ukiangalia utajua kitu ninachokizungumzia. Mtu anaenda mbele anampitia nyuma, anakuja lazima arudishe kwa yeye kumpitia nyuma, yani asipite nyuma yake. Yani yeye awe ndo anapita nyuma tu, awe anapita nyuma tu. Au mimi nimeona vibaya jamani, au negative attitude zangu, lakini hapana kwa kweli. Hem, tuangalie hili swala jamani. Na nikukumbushe tena, hii ni Original East Media, ni media pekee sana kwa sababu ya kwa ajili ya umbea na kwa ajili ya vitu mbalimbali wanavyofanya mastaa kama hicho nilichotoka kukuletea hapo. Na ukishakuwa maarufu basi ukubali kila kitu, ndo kama umeavulia maji nguo shurti uyaoge. Na mimi basi niwakaribishe sana wabunge ambao wa zamani wapya mnaotoka Tanzania, nje ya Tanzania. I believe we have a very big society out there. I thank you so much kwa kuja kutembelea Original East, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka notification on. 9:10 kuna link katika page ya Political East, pale kuna link ya Kiingereza, go for that, nenda. Si wenyewe hatujui Kiingereza, ndio hivyo tunajifunza kidogo kidogo. Before we sleep tunasikiliza vistori viwili vitatu na kujifunza pale. Nikuage na uwe na wakati mzuri. Jina langu mimi ni DEE, usisahau kwa sababu ni kama upepo, yani naenda na kuja, naenda na kuja. Yep, nikutakie siku njema sana.